Inaweza kuwa ni kwa sababu wanaenda pia na slogan ya ubaya ubwela part 2, huenda pia tukasema hii ni part 2 ya kujenga timu, yani bado wanajenga timu, yani kwamba jinsi ya kumkabili Yanga ile squad iliyokuwepo msimu uliopita, kungekuwa kuna maingizo machache alafu wakaja kushindana, ingeweza kuwasaidia sana Simba Sports Club kuweza kuwa challenge Yanga. Na waona hata msimu huu Simba pia anaweza kapasuka nje ndani, anaweza kapasuka kwa sababu wana kikosi kipya tena, kwa hiyo mpaka wazoeane, wafanyaje. Wale Yanga wamefanya maboresho machache, na hata ukitazama zile sajili za wachezaji wazao ambao wamesajiliwa na Young Africans, bado wale wachezaji wana umri mdogo. Kwa hiyo Yanga inaweza ikawasajili ikawaingiza kwenye mfumo kama ni wachezaji wa under 20 na lakini pia wanatumika senior timu. Mfano wale vijana wawili wa Kizanzibari, yule mmoja anacheza beki wa kati, mwingine midfield wa Mutakasamilo, wale ni chini ya miaka 20.
Samia ndogo anatamani utambulisho wa Yanga anakwambia.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wale wakatumika kwenye under 20 wakatumika na senior team, lakini Simba anasajili wachezaji ambao watakuja kushindana moja kwa moja. Kwa hiyo kila mmoja atataka apambanie nafasi yake na aonyeshe alichonacho. Wakati huo Yanga walisha seti standard yao. Yanga tayari wana kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Yanga hawaendi kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi cha kwanza, wanakwenda kufanya maboresho machache ambayo yanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo bado tutaendelea kuwapa credit Young Africans, lakini kwa upande wa Simba kama wachezaji wake watawahi kupata ule muunganiko haraka, watawahi kuwa vizuri, inaweza ikawasaidia kuweza kuwa challenge Yanga. Lakini tofauti na hapo, kama watashindwa kuclick wale wachezaji, alafu na dirisha dogo tena Simba ingie kwenye kufanya usajili, naamini tena tutakutana nao msimu ujao. Msimu huu tena tutawapa Young Africans ubingwa.
Sasa tumalize na hii hapa, tunamuona Zimbwe Junior ametua pale. Yule unalizungumzia vipi? Lakini Zimbwe bado tunasikia kuna kashikashi kati ya yeye na mwalimu.
Ni misimu minne mfululizo alivyotoka Bernard Morrison akaenda Simba, baadaye akarejea Yanga. Jonas Mkude anatoka Simba akaenda Yanga. Clatous Chota Chama ametoka Simba ameenda Yanga. Mohamed Hussein Zimbwe ametoka Simba ameenda Yanga. Kwa hiyo Yanga wamemsajili Mohamed Hussein ambaye ni mchezaji ambaye ni permanent, si ndio?
Unasema go.
Age go sawa, hamna shida kuna age go, lakini kile ambacho anakiachieve kwenye pitch, yani kitu anachokitoa kwenye pitch ni kikubwa kuliko watu wanaodiscuss umri. Mohamed Hussein atapata sana nafasi pale Young Africans, atacheza, lakini ile michezo minne mitano kuelekea mwisho wa msimu tulimuona Shedrack Boka aliimarika sana, amebadilika sana. Kwa hiyo Shabalala ana kazi kubwa ya kufanya ili aweze kupata nafasi, japokuwa kwenye michezo migumu ambayo yeye ni mzoefu atapata nafasi, kwa sababu tunamzungumzia Shedrack Boka umri wake miaka 23, wakati Mohamed Hussein umri wake ni miaka 28. Ndio, kwa hiyo kuna utofauti hapo wa umri takriban miaka 5, lakini kama una uwezo mkubwa unajitunza, utapata nafasi na mambo yataenda vizuri. Kwa maana hiyo, kwa hiki kilichopo, nafasi yoyote lazima uipiganie ili uweze kuidhibiti. Hata kati anaingia Mohamed Hussein Simba Sports Club alikuwa anacheza Juma Jabu kushoto, Mohamed Hussein alikuwa hapati nafasi. Kapombe anatoka Azam anaenda Simba, ndio yuko Besala Bukungu. Bukungu anaondoka, Kapombe anachukua namba. Wamekuja mabeki wa kigeni kina Asante Kwasi, hawa kina tunamzungumza msimu uliopita alikuwepo Valentino Noma. Wote wale kwa nyakati tofauti, mabeki wanacheza kushoto na kulia, wanamsubiri Kapombe, wanamsubiri Shabalala. Kwa hiyo Shabalala na Kapombe au Shabalala kwa pale Young Africans anaweza kupata namba, na amejiunga na timu, amefanya mazoezi siku mbili, wameitwa timu ya taifa, wamerejea tena. Kwa hiyo bado kocha hajapata muda mkubwa wa kumfaidi au kufahamiana vizuri na Mohamed Hussein, japokuwa ataona kanda zake za video akiwa na klabu yake ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania, lakini muda bado atamuona na atamtumia sana. Naamini kitu kama hicho.
Shukrani sana.
Poa poa.